Kichwa cha somo ya tarehe 29 mwezi wa 5 2023 kinasema jifunze utoaji wa sadaka ili upate matokeo ya sadaka. Jifunze utoaji wa sadaka ili upate matokeo ya sadaka. Matokeo ya sadaka. Leo ni Jumatatu. Haleluya. Tayari eh? Wote tumeandika eh? Kitabu cha Kumbukumbu la Torati sura ya 12 mstari wa 5 na wa 6. Kumbukumbu la Torati, kitabu cha Musa kiitwacho Kumbukumbu la Torati. Sura ya 12 ule mstari wa 5 na wa 6. Mistari miwili tu. Biblia inasema, lakini mahali atakapopachagua Bwana Mungu wenu katika kabila zenu zote apaweke jina lake, na maana ni makao yake. Elekezeni nyuso zenu hapo, nawe uende huko. Mstari wa 6, peleka huko sadaka zenu za kuteketezwa na dhabihu zenu na sadaka zenu na zaka zenu na sadaka ya kuinuliwa ya mikono yenu na nadhiri zenu na sadaka zenu za hiari na wazaliwa wa kwanza makundi yenu ya ng'ombe na ya kondoo. Sasa utajiuliza swali, kwa nini Mungu ameachilia siku ya leo juu ya somo hili? Jifunze kumtolea Mungu sadaka. Kwani mimi sijui kumtolea Mungu sadaka? Lakini watu wengine wanasema sadaka si vile tu moyo wako unavyopenda. Sadaka ni vile moyo wako unavyopenda. Na ni masomo magumu kidogo, kwa sababu Wakristo sio masomo wanayoyapenda sana haya. Najua wanangu wanayapenda. Sadaka, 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 sadaka. Upo umuhimu wa kujifunza kuhusu sadaka. Na leo nitajaribu kupitia kwenye misingi ya sadaka. Sitaweza labda kukuambia siku kuna sadaka gani, kukufundisha sadaka moja baada ya nyingine, no. Nitakufundisha kwenye sadaka, lakini kwenye misingi ya sadaka. Kwa tutapitia misingi ya sadaka. Na tuliposoma kwenye kitabu cha Kumbukumbu la Torati, anasema 12 mstari wa 5, anasema lakini mahali atakapochagua Bwana Mungu wenu mwelekeze nyuso zenu huko. Elekeza nyuso zenu huko. Neno uso una tafsiri ya mahusiano au mawasiliano kati ya Mungu na mtu, kati ya mtu na mtu. Uso, elekezeni nyuso zenu huko, nyuso zenu, nyuso zenu huko, nyuso zenu huko. Sasa nataka nigusie kidogo tuone hapa kama linaweza likatusaidia kidogo. Nitaka niangalie kile kitabu Kutoka. Nitaka tuangalie kwenye kitabu cha Kutoka sura ya 5. Sasa hapa sielewi kama itanipa tafsiri nzuri ambayo unaweza ukaelewa. Hebu andika wewe sura ya 6. Mimi sitaisoma kwa sababu ni maneno maelezo mengi sana. Mimi nitakueleza tu kwa okay. Okay. Ukianzia sura ya 5 mstari wa 10 ukienda hadi mstari wa 19. Utaona wana wa Israeli walipokuwa kule Misri, na ukisoma hiyo mistari utaona namna ambavyo baada ya Musa kwenda kwa Farao na kumwambia habari ya kuwatoa wana wa Israeli, lakini wana Farao na manyampala wakainuka juu ya wana wa Israeli. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Mstari wa 14 unasema, Kutoka sura ya 5 anasema, na wanyampala wa wana wa Israeli ambao wasimamizi wa Farao wamewaweka juu yao wakapigwa wakiambiwa, kwa nini hamkutizama kazi yenu jana na leo kwa kufanya matofali kama hapo kwanza? Basi wanyampala wa wana wa Israeli wakaenda wakamlilia Farao wakisema, mbona umetutendea hivi sisi, asema sisi watumwa wako. Aendelea kule chini kueleza. Lakini mstari wa 20 akasema, wakakutana na Musa na Haruni waliokuwa wasimamizi njiani hapo walipotoka kwa Farao, wakamwambia, Bwana akuangalie na kukuamua na kuamua, kwa kuwa mmefanya harufu yetu kuwa chukizo mbele ya Farao na mbele ya watumishi wako, mkatazame mkatia upanga mikononi mwao watuue. Sasa ukiendelea kuangalia huku chini, utaendelea kusoma hata sura ya 6, anasema hawa wanyampara watazami uso wetu kama jana na juzi. Haleluya. Anasema harufu imekuwa mbaya na uso wetu hawautazami. Kwa hiyo ukiangalia neno uso kwenye Biblia limeandikwa mara nyingi sana, lakini nataka nigusie kidogo kwenye neno hili uso, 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 uso. Twende tuangalie pia kitabu cha Mwanzo sura ya 4. Sura ya 4. Sura ya 4. Mwanzo sura ya 4. Ni muhimu sana kupitia kwenye hii mistari habari za Kaini, ule mstari wa 12 na ule mstari wa 15. Anasema utakapolima ardhi haitakupa mazao yake, utakuwa mtoro na mtu asiye na kikao duniani. Mstari wa 13, Kaini akamwambia Bwana, adhabu yangu imenikulia imekubwa, haichukuliki. Mstari wa 14, tazama umenifukuza leo katika uso wa ardhi, nitasitirika mbali na uso wako. Haleluya. Ukiendelea kusoma pale chini anasema wataponiona wataniua. Neno uso lina maana mahusiano au mawasiliano.
Utasema kwa nini nimegusia hili, nimetaka tugusie hili? Kwa sababu kura amesema tuende mahali alipopachagua Bwana, tuelekeze uso wetu huko. Sawa? Mahusiano yetu, mawasiliano, mahali atapochagua Bwana Mungu wenu, maana ni makao yake hapo. Tunaelewa eh? Maana ni makao ya Mungu. Anaposema elekezeni nyuso zenu, manake mawasiliano yetu yote na Mungu tuelekeze mahali alipopachagua Bwana, maana ni makao ya Mungu hapo. Na nimegusia hili kwa sababu hule mbele nitafundisha vitu vinavyotuhudhurisha mbele za Bwana. Maana inawezekana hujui kwamba kuna vitu vinavyoweza kutuhudhurisha mbele za Bwana. Sio kila kitu kinaweza kukusogeza mbele za Bwana, kukuhudhurisha mbele za Bwana. Anasema uende huko upeleke sadaka zenu huko. Ameeleza baadhi ya sadaka, anasema peleka, maana ni makao ya Mungu. Nachotaka kuanza nao kwenye msingi wa somo hili ni kwamba Biblia inasema sawasawa na Kumbukumbu la Torati kwamba mahali atapochagua Bwana ndipo mahali tunatakiwa tupeleke sadaka. Kumbe sio kila mahali tunatakiwa tupeleke sadaka. Unasikia ninachokusemesha? Sadaka sio kila mahali unatakiwa upeleke unavyojisikia. Sadaka unatakiwa upeleke ambapo Bwana amechagua, kwa mtu aliyechagua. Usipeleke kile unakojisikia. Usipeleke kile unakojisikia mluzi. Maana kuna wakati unaweza kusikia mluzi, ukapigwa mluzi, huku sadaka, huku sadaka, huku sadaka, huku sadaka. Ninazo shuhuda chache ambazo nitaeleza leo, chache, lakini ngoja tutembee kwanza kwenye somo letu, alafu baadaye nitagusia. Anasema uelekeze uso wako, lakini mahali atapochagua Bwana ndipo upeleke sadaka yako. Kile kitabu cha Kumbukumbu la Torati ile sura ya 12 mstari ule wa 13 anasema ujihadhari usitoe sadaka zako, sio yako, zako manake zote, za kuteketezwa katika kila mahali upaonapo. Jihadhari usitoe sadaka zako kila mahali unapopaona, kila unapopaona usitoe sadaka zako. Kwenye Kumbukumbu la Torati ya 12:13 anasema pale juu amesema mahali atapochagua Bwana ndipo peleke sadaka zako. Hapa chini anasema ujihadhari. Hii ni tahadhari, eh? Kama unapitaga kwenye miti ya nguzo za umeme, kuna mahali wameandika tahadhari, eh? Manake ni hatari. Na wanaandikaga rangi nyekundu ikimaanisha hatari. Sio mnasomaga, eh? Haleluya. Hata kwenye vyombo vya umeme ukiangalia kuna switch imewekwa na rangi nyekundu ikimaanisha hatari. Pale kuna switch yenye nyekundu. Ukienda kwenye umeme pale kuna taa nyekundu pale, na switch, kwenye switch juu ameandikwa alama nyekundu, amesema on, uwashe lakini ujue ni nyekundu, ni hatari. Sio ndio hivyo wapendwa wangu? Jihadhari, tahadhari, onyo, usitoe sadaka zako kila mahali upaonapo. Swala la sadaka ni swala la Mungu na mtu na madhabahu. Narudia tena, swala la sadaka linahusisha watu watatu: Mungu, mtu na madhabahu. Na madhabahu. Sadaka inaweza ikawa sehemu muhimu ya kumuunganisha mtu na Mungu, lakini sadaka inaweza ikawa kitu cha kumtenganisha mtu na Mungu. Haleluya. Sadaka inaweza kukutenganisha na Mungu na kukuunganisha na Mungu. Na ndio maana wengi wanapofika wanataka kutoa sadaka kwa sababu ya mihemko. Wengine wanataka kutoa sadaka kwa sababu wamesisitizwa sana. Kuna watu wanataka kutoa sadaka kwa sababu wameambiwa utoe sadaka, lakini sadaka ni kitu kinachoweza kumuhusisha Mungu na mtu na madhabahu. Kama mtu atatoa sadaka kinyume na Mungu, basi hiyo sadaka itamtenganisha na Mungu. Narudia tena. Kama utoaji wa sadaka utakosewa, basi hiyo sadaka itakutenga na Mungu aliye hai. Hapo ni tahadhari, wapendwa wangu. Jihadhari, usitoe sadaka kila mahali unapopaona. Usisikie kibao kimeandikwa toa sadaka ukatoa sadaka. Usisikie tangazo likasema toa sadaka ukatoa sadaka. Kama Mungu hajasema utoe sadaka, usitoe sadaka. Maana somo hili najifunze utoaji wa sadaka ili upate matokeo ya sadaka, kwa sababu sio watu wote wanapata matokeo ya sadaka, na wengine wanapata matokeo ya sadaka hasi, wengine chanya. Unaweza ukatoa sadaka usipate matokeo, na unaweza ukatoa sadaka ukapata matokeo mabaya au mazuri. Haleluya. Maana nisoma nikwambia wengi walipenda, lakini wanangu wanalipenda. Maana Mungu ameona tujifunze leo swala la sadaka. Sasa tumeanzia Kumbukumbu la Torati 12:5 na 6. Ameorodhesha sadaka zote, anasema utoe sadaka hizi. Akisha unatoa sadaka mahali atapochagua Bwana. Kwa hiyo kama Bwana hayupo unapopeleka sadaka, manake hayupo yeye mpokea sadaka. Sadaka anapokea Bwana kupitia mtu. Haleluya. Usije ukasema Mungu kinga mikono nikupe sadaka. Hapana. Nimekwambia sadaka inahusisha Mungu, mtu na madhabahu. Si unakumbuka eh? Si unakumbuka eh? Lakini lazima ufahamu kwamba kila sadaka unayotoa unatoa uchafu wako. Hilo usisahau. Kila sadaka unaotoa unatoa uchafu wako. Maana wapo ambao wanatamani sadaka, akitoa anaitamani tena. Nitagusia baadaye huko, Mungu anisaidie. Kila sadaka unayotoa unatoa uchafu wako. Kama mtumishi akiwa ananenepa, ukisema ananenepa kwa sadaka zako, maana kananenepa sio kwa sababu ya sadaka zako, maana uchafu, mtu hawezi kunenepa kwa sababu ya uchafu. Na wengine ni watumishi, lazima niseme kwamba mtumishi haishi kwa ajili ya sadaka. Kama utapokuwa unaenda kutumika, unasema nipate sadaka ili niweze kupata chakula, sahau hilo. Maana sadaka ni za Mungu, fedha ndio zitakuwa za kwako. Sasa ikiwa uchafu, unakulaje uchafu mtumishi? Twende taratibu na wewe. Inawezekana kweli mtumishi? Uchafu. Uchafu. Ndio. Uchafu. Mathayo sura ya 23 ule mstari wa 18 na 20. Tuko pamoja eh?
Haleluya. Na hata wewe mwenye moyo ambao unakasirika kasirika unatakiwa mvumilivu leo. Biblia inasema katika Mathayo sura ya 23 na mstari wa 18 na wa 20, anasema hivi: tena mtu atayapa kwa madhabahu si kitu, bali mtu atakayeapa kwa sadaka iliyo juu yake amejifunga. Vipofu ninyi, maana ni ipi iliyo kubwa, ile sadaka au ile madhabahu itakasayo sadaka? Kumbe sadaka ina uchafu. Sasa kama ina uchafu, kwani itakaswa? Mstari wa 20 anasema basi yeye apaye kwa madhabahu huapa kwa hiyo, na yeye apaye na kwa vitu vyoko juu yake, na yeye apaye kwa hekalu huapa kwa hiyo na kwa vitu kwa yeye akae ndani yake. Ukiapa unaapa kwa ajili ya hiyo. Kitabu cha Malaki ile sura ya 2 mstari wa 1. Mungu akusaidie uwe mwanafunzi. Na sasa enyi makuhani, amri yawahusu ninyi, kama hamtaki kusikia na kama hamtaki kuitia moyoni ili kulitukuza jina langu, asema Bwana wa majeshi, basi nitawapelekeni laana, naam nitazilaani baraka zenu, naam nimekwisha kuzilaani, kwa sababu hamtaki, anasema hamyatii haya moyoni. Mstari wa 3, angalieni nitaipelekea mbegu yenu, anasema nitaikemea mbegu yenu, mbegu kwa ajili yenu, nami nitapaka nyuso zenu mavi, na mavi ya sadaka zenu. Kumbe haina uchafu tu, kumbe katika uchafu uko mwingi mwingi, na yapo mavi mengine ya sadaka. Sasa mwingine aelewe? Maana kuna mtu aelewe. Unaposema mavi ya sadaka unamaanisha nini? Dhambi ambayo mtu ameitenda inafananishwa na mavi. Na ndio maana kama uliwahi ona kwenye maono, wakati mwingine unaona unaenda kujisaidia, Hasa ukiingia kwenye toba ya utakaso, unakuta kuna kipindi huko kujisaidia, unashangaa vibanda vimebomoka viko wazi, mara unashangaa huko katikati ya barabara unataka kujisaidia, mara unakuta huko shuleni unatafuta mahali pa kujisaidia upaoni. Sema ndoto hizo eti. Wangapi ambao wote nyosha mkono? Zikimaanisha utakaso wako ndani. Sasa shida yako ukiona unataka kujisaidia kwenye nyumba, ghafla vibanda choo inabomoka, watu wanaanza kukuchungulia, maana wewe unataka kujitakasa kwa siri. Kuna watu ambao wanataka kumtafuta Mungu kwa siri, wakati Mungu anataka wajulikane kama wameamua kumfuata yeye. Sasa ukiona una vibanda ngoja unaenda hiki kimebomoka, unaenda kitafuta kingine, maana yake wewe shida yako unataka pa kujitakasa mahali pa siri. Sasa dhambi haitakaswi kwa siri, inatakasa wazi. Haleluya. Mavi ya sadaka zenu, manake ndani ya sadaka imebeba dhambi ya mtu. Haleluya. Imebeba dhambi ya mtu. Kwa hiyo, kama ukiitamani sadaka yako natamani mavi yako. Tumia lugha hii ya Biblia. Ikisema dhambi inaonekana pako hapo. Kwa sadaka inapotolewa na mtu inaunganishwa na dhambi. Inapofikia kiasi cha kuwa sadaka, basi inaunganishwa na dhambi, baadhi ya dhambi za mtu kulinganisha na aina ya sadaka. Kila aina ya sadaka ina uwezo wa kukusaidia kubeba aina ya dhambi fulani tu, sio kila dhambi. Na ndio maana mnafikiri kwamba kila sadaka ukitoa basi imemaliza dhambi zote. Sahau hilo mpendwa wangu. Kila sadaka imebeba aina ya dhambi fulani. Na ndio maana kuna sadaka nyingi sana zilizoorodheshwa. Sasa wewe unaamua rudi namna hii. Nikasema sasa maombi yanakuwa namna gani? Sawa. Maombi yapo aina ya maombi tofauti ambayo yanaweza kukusaidia kwa ajili ya kutoa uovu wa kwako. Sawa eh? Haleluya. Haleluya. Lakini maombi yako peke yake hayawezi kuwa agano. Ila sadaka inafanya agano.
Kwa sadaka ikibeba dhambi ikapeleka kwenye madhabahu, unapopeleka mahali ambapo Bwana amechagua, ile sadaka imebeba aina ile dhambi ambayo umeomba kwa Mungu, ikitua mahali pale inafanya agano la upatanishi la kikuhani kwenye madhabahu. Kwa unapotoa sadaka inabeba dhambi zako. Ikishakuwa sadaka, mpendwa wangu, ikishakuwa nini? Kama sadaka ni kibebeo, kinatakiwa kiwe sawasawa na aina ya dhambi ya mtu. Twende taratibu hapo. Kama sadaka ni kibebeo, inatakiwa kule ndani iwe sawasawa na dhambi ya mtu. Maana kuna mtu anaweza kaifanya sadaka yake ni kibebeo, lakini akaamua kujipangia mwenyewe. Sasa sadaka huwezi kujipangia wewe, mpendwa wangu. Sadaka huwezi kujipangia wewe. Umesikia nilichosema? Sadaka hawezi kujipangia wewe. Usije ukajaribu kujipangia sadaka. Na hapa wengi ndipo tunapopata matatizo. Usijipangie, lakini msikilize Mungu kwenye kutoa. Usijipangie, umsikilize Mungu kwenye kutoa. Japokuwa kuna sadaka akishakuelekeza mpaka yeye akwambia acha kutoa huko. Kuna sadaka ya zaka ya malimbuko, akishakwambia toa sehemu fulani kwenye madhabahu, maanake hiyo madhabahu nilifundisha kule nyuma ambayo wengine kwamba imebeba majibu ya familia, ndoa, uchumi, huduma. Ukuaji wa huduma yako utategemea hiyo madhabahu. Zaka, malimbuko yatatolewa hapo. Baada ya kutoa, Mungu ataanza kushughulika na uchumi wako. Mungu atasema na wewe kwenye madhabahu hiyo kuhusu uchumi wako. Tuko pamoja? Na ndio maana ni lazima uombe. Ukila umekula mtaji, umeharibu kila kitu cha Bwana. Hata ungeombaje huwezi kupewa baraka kwenye uchumi huo. Kwa hiyo kwa sababu inajulikana, malimbuko yanajulikana, zaka inajulikana. Akishakuelekeza njia mpaka aseme stop, stop, stop. Kwa sababu najua fungu la 10 ni sehemu ya 10 ya faida. Sio hivyo? Malimbuko ni vile vivyo hivyo vya kwanza vinono, usije ukatafuta makapi. Haleluya. Haleluya. Kama ni punda mtoto wake wa kwanza, kama ni nguruwe watoto wake wa kwanza wote wa Mungu, ni malimbuko kwa Bwana. Kama ni mshahara wote wa Bwana, wa kwanza wa Mungu wote. Ukila umekula kitu cha Bwana, umekula mali ya Bwana, umemwambia Mungu asiheshimiwe kwenye mshahara wako. Biashara faida ya kwanza yote ni ya Bwana, hiyo inaeleweka, eh? Kuku watoto wote wa kwanza wale ni wa Bwana. Usipeleke vifaranga mchungaji ukampa kazi ya kufuga. Peleka ambao anaweza akala. Ukimpelekea vifaranga itachelewa sana hiyo baraka kwako, mpaka vikakue, mpaka mtumishi aanze kufanya kazi ya kulisha. Na ndio maana sadaka unatakiwa uwajibike, usimpe, yani asibebe mzigo mwingine, beba mzigo mwenyewe. Ukitoa kwenye simu akisha unatoa na kutolea. Nani atoe ya kutolea? Ukitoa ya kutolea maana yake umemwibia Bwana. Ile deni inabaki vile vile. Ni sawa wapendwa wangu. Bwana Yesu asifiwe. Mtumishi ndiye abebe? Hapana, unabeba mwenyewe unapeleka. Kwa kule ndani kunahitaji mwongozo wa kutosha. Maana siku hizi ni rahisi tu.
Ambia mtumishi na kutumia zaka yangu, asema sawa, unatuma kama hivi. Mtumishi akitoa imepungua. Iliyopungua ni deni ya Bwana, unadaiwa na Mungu. Amekwambia Mungu toa sadaka ya shukurani kwa mtumishi, ukatoa sadaka yako, ukatuma kwenye simu kama aliyekusemesha Mungu. Ukituma kwenye simu ile bila ya kutolea, ile ya kutolea atakapotoa mtumishi, ile iliyokatwa unadaiwa na Bwana. Ngoja nikukumbushe, sadaka ni kibebeo. Usipotelee hapo, sadaka ni kibebeo. Watu wengi wanataka watoe sadaka kwa matakwa yao, lakini sadaka inahitaji mwongozo wa Mungu ili kukusaidia. Kwa nini? Kwa nini Mungu aseme kiwango cha sadaka? Kwa sababu Mungu huyu atakueleza kiasi anachotaka utoe, kwa sababu sadaka ni kibebeo. Kama dhambi yako inabebwa ndani ya sadaka, tumesoma kule uchafu, sadaka, dhambi zingine ni mavi na kadhalika, ziko nyingi, nyingine ni mikojo na kadhalika na kadhalika na kadhalika. Kuna dhambi za kiagano ambazo zinafananishwa na mikojo. Inawezekana hujawahi jua. Hujaihangaika pa kukojoa upaone kwenye ndoto. Kila unapoenda unaona kuna watu. Kuna maneno umekula yametengeneza uovu ndani yako, ambayo ulipoingia kwenye toba Mungu anakuambia ingia kwenye toba uweze kutoka. Pia kuna wakati mwingine unashangaa ghafla, unatembea unashangaa haja ndogo imetoka ndani hata, afu naangalia watu wanakutazama unajiuliza wataniona kwenye maono, lakini ndio haja imetoka hivyo ndani. Imetoka. Au haja kubwa imetoka, unatembea unashangaa imetoka. Unaamka asubuhi unashangaa, mbona kuko salama? Sio kuko salama, Mungu anakuambia hii dhambi lazima itoke, iko ndani yako. Sasa wanaobebeleaga maneno na makwazo ndani ya moyo, sijui wapendwa wa, kwa sababu kuna makosa Biblia inasema yakifanyika hakuna sadaka inayotosha kutoka. Sawa? Lakini kuna makosa yakifanyika kuna sadaka zinaweza kuibeba, kujitwisha ile dhambi na kwenda madhabahuni. Na ndio maana Mungu unahitaji akusemeshe kiasi cha sadaka. Haleluya. Kiasi. Tunaona mfano kwenye Biblia, kwenye kitabu cha Mwanzo sura ya 15. Sura ya 15. Mwanzo sura ya 15 mstari wa 4 na wa 10. Sasa wapendwa wangu, mnatoa sadaka alafu zinakuwa sababu ya nyinyi Mungu kuwachukia, sio kuwapenda. Ndio maana kwa mimi ningeshauri sana usitoe sadaka ambao ni mbovu mahali kwenye madhabahu ya Mungu aliye hai. Angalia, twende pale tusome. Haleluya. Nalo neno la Bwana likanijia likinena. Hii Mwanzo sura 14 mstari wa 4 na wa 10. Nasoma. Nalo neno la Bwana likanijia, huyu ni Ibrahimu, likinena, huyu hata kurithi, bali atakayetoka katika viuno vyako ndiye atakayekurithi. Akamleta nje akasema, tazama sasa mbinguni, kazihesabu nyota kama ukiweza kuzihesabu. Akamwambia, ndivyo utakavyokuwa uzao wako. Mstari wa 6, akamwambia Bwana, naye akamhesabia jambo hilo kuwa haki. Kisha akamwambia, mimi ni Bwana niliyekuleta kutoka Uru wa Kaldayo nikupe nchi hii uirithi. Mstari wa 8, akasema, Bwana Mungu, nipateje kujua ya kwamba nitarithi? Maana kuna wengine, Mungu naomba baraka, naomba baraka, Mungu anasema okay, nimekubariki, nitakubariki, nitakubariki. Sasa hawaulizi swali, nipateje kujua kama nitazimiliki hizo baraka? Mstari wa 9 Biblia inasema, akamwambia, unipatie ndama. Aliposema unataka baraka, mambo unataka, nimekupa, nimekupa. Nipateje kujua kama nitapata?
Akasema, unataka kujua jinsi gani niweze kupata? Mstari wa 9 anasema akamwambia, unipatie ndama, unipatie. Mungu anasemaje? Unipatie ndama, unipatie ndama miaka 3 na mbuzi mke wa miaka 3 na kondoo mume wa miaka 3 na hua na mwananjiwa. Akampatia hao. Hebu huruma na watoto wako. Unapofika mahali unasema Mungu nataka kufanikiwa. Okay, umeomba sawa sawa, atakubariki. Nimekubariki, nimekubariki. Atakupa nguvu sawa, utapata na upako wa kuomba sawa, atakuonyesha na maono na miliki baraka sawa. Lakini siku unaposema Mungu nataka nimiliki, asema oho, unataka utaki kuziona roho, nataka kuziona mwilini. Asema sawa, nina haja na mimi. Anaambia haja gani? Anasema sadaka. Na kuna watu ambao waliomba baraka kwa Mungu na aliwatangazia baraka, lakini ilipofika wakati Mungu akawaambia ninahitaji sadaka, hawakutoa sadaka zinazotakiwa. Baada ya kushindwa kutoa sadaka, wakapoteza haki ya kumiliki kile Mungu alichotaka kuwapa. Kwa jinsi ya rohoni ni wakuu, lakini kwa jinsi ya mwilini ni maskini wa kutupwa. Haleluya. Akasema nipatie ndama. Alieleza, Biblia inasema mbuzi, sadaka inayofaa mbele za Bwana kuanzia mbuzi mchanga mkamilifu au ng'ombe mchanga mkamilifu anafaa kuwa sadaka. Sasa anaposema ng'ombe mchanga au mbuzi mchanga mkamilifu, maana ni ng'ombe wa mwaka huu au mbuzi wa mwaka huu. Lakini kwa Ibrahim hapa tunaona anasema nataka mbuzi wa miaka 3, nataka na kondoo wa miaka 3. Manake atahitaji na kiwango cha wanyama hicho au ya sadaka. Haleluya. Akisema nitolee sadaka, muulize kiasi gani. Usikimbie tu kutoa. Manake kila alichokuwa anataka Ibrahimu kilihitaji sadaka hizi ili kiweze kukamilika. Haleluya. Angetoa kondoo hata angekuwa mkubwa sana, lakini wa mwaka mmoja asingefaa. Haleluya. Bwana asifiwe. Na ndio maana kuna wakati Mungu unaweza kumwambia Mungu, ngoja nikipata hela 500,000 nakupa. Mungu anasema, mimi 500,000 sitaki, nataka 10,000 uliyobaki nayo mfukoni. Sasa ina budget hiyo ndio nayoitaka. Hiyo 500,000 utanipa, lakini nipe kwanza 10,000 ndio nayo mfukoni. Mungu nijalie nipate hela nyingi nikupe sadaka. Sema kale kadebe kalikobaki ndani ndiko nakokataka. Sasa sisi nilipanga kusaga kesho, ambia ndio ninakokataka. Haleluya. Na watu wengi wao wanakwama hapo. Mungu anapoanza kuzungumza habari ya sadaka, furahi kwa sababu kuna mambo anataka kukuthibitishia kwa jinsi ya mwili. Anataka kutengeneza agano duniani kwa ajili yako. Agano. Agano. Nielewa. Unaweza ukawa na baraka na miungu ikasema sio za kwako, ikaharibu hizo baraka. Kwa nini? Hazina misingi ya kiagano ya Mungu hizo baraka. Zikipoteza msingi wa kimwili wa kiagano, haziwezi kukaa. Haziwezi kukaa. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Kwa kama alimwambia Ibrahimu, anaweza kukuambia na wewe. Sawa eh? Na ndio maana mara nyingi sana mimi huwa naogopa nikipata hela. Unajua ninachokiogopa? Ni kutumia bila kumuuliza Bwana. Nisije nikatumia sadaka. Maana kuna watu wakipata hela mbio hizo.
Hey. Budget inavyotiririka, upako wa budget unavyotiririka, zikitua tu utafikiri jipanga mwaka kwa ajili ya kuandaa budget. Ndani ya dakika moja. Ungekuwa na upako huo wa kuandaa maombi kwa mfumo huo huo, ungekuwa mbali. Nitanunua na kile, nitanunua hiki, nitapanga na hiki, nitafanya na kile na kile. Yaani hela imeshaisha tayari kwamba haitoshi kwenye budget. Muda mchache. Lakini ungekuwa unapanga budget hata kwenye maombi hivyo hivyo. Mpendwa wangu, wewe kwa mbali wewe. Ibrahim angeweza kutoa mang'ombe mengi tu. Alikuwa ni tajiri, alikuwa ni bilionea kwa kipindi hicho. Lakini Mungu anachokitaka, anataka kondoo mume wa miaka 3 mmoja. Anataka njiwa. Kuna wakati Mungu anaweza kukwambia chukua ile 5,000. Unaambia haya sawa nimechukua. Anaambia na yale maharage yaliyobaki yale uliyoweka kwenye kisado naye anayataka. Unasema na haya bwana. Unakuta bado anasema na yale mafuta ulionunua yatunza kwenye chupa, nayo badilisha chupa beba. Sasa wapendwa wanasema ni shetani. Unakuta amekwambia nataka ile hela, unaweka. Anasema na kile kitenge ambacho hujakivaa sana nakitaka. Ghafla hujamaliza hapo, anasema tena kuna kitambaa ulikinunua hujakishona na kitaka. Sasa Mungu vyote. Anasema ng'ombe wa miaka 3, kondoo wa miaka 3, mbuzi wa miaka 3 na ua njiwa. Unanielewa eh? Manake ili aweze kukamilika, ili sadaka itayotosha kubeba dhambi zilizoko ndani ya mtu huyu Ibrahimu ni lazima abebe hivyo vitu, asitoe mabilioni aliyo nayo. Anataka kile ambacho Mungu amekiona kinafaa kubeba. Na sio kila sadaka inaweza kubeba uovu wako. Mungu akikwambia toa sadaka, muulize kiasi gani. Haleluya. Ile mwenye Biblia nisomee Malaki ile sura ya kwanza mstari wa 14 haraka. Malaki iko nyuma ya Matthew, iko nyuma ya Mathayo. Ndio, twende hapo pendo. Alaaniwe mtu mwenye kudanganya. Aha. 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 Inatosha. Anasema kwa sababu ni mfalme mkuu hahitaji vilema. Zipo sadaka zinaitwa kilema. Hizi usipeleke mbele ya madhabahu ya Mungu. Bora ukapelekaga unakotaka kupeleka, lakini usijaribu kupeleka kwenye madhabahu ya Mungu. Tena unisikilize vizuri. Peleka kokote unakotaka, ila mahali alipo paja amekwambia mimi Mungu nipo, alikwambia yupo, anaishi hapo. Usijaribu kupeleka sadaka kilema au gonjwa au kiwete. Zipo sadaka ni kiwete, ziko sadaka ni gonjwa, ziko sadaka zingine ni kilema. Sasa sadaka kilema, hata mtumishi akipokea hawezi kukuombea. Sasa kama sadaka yenyewe ni kilema, inawezaje kubeba dhambi zako? Hebu fikiria tu kwa kawaida tu. Tufikirie sadaka ni ndoo. Hiyo ndoo hiyo unataka kubebea uchafu ulioko ndani ya nyumba yako. Hiyo ndoo imetoboka chini na matundu makubwa chini. Unapojitwisha dhambi zote zinarudi kwako. Ule uchafu uliofagia chumbani na sebureni na store, unapojitwisha ndoo iliyotoboka unarudi kwako mwenyewe.
Kama ndio mavi sadaka yako ilitakiwa kubeba mavi yaliyoko ndani yako, basi yanashukia kwako. Si ndivyo Biblia inasema mavi ya sadaka zenu? Tulisoma kile kitabu cha Malaki sura ya 2. Kuanzia mstari wa kwanza pale. Kama ni mikojo najitwisha yote na kumwagikia mwenyewe. Sasa bora mkojo uliotoka kuliko uliokaa nje ukajimwagia. Uchafu uliotoka tayari unaporudi kwako ni mbaya zaidi kuliko ule ambao ulikaa tumboni mwako. Leo natumia maneno magumu. Lakini si ndivyo inavyosema. Sina mavi ya sadaka zako. Tumesoma kile kitabu cha Mathayo 23 ule mstari wa 18 na wa 21 pale. Tulipitia pale. Sasa unaweza ukajikuta ghafla, mpendwa wangu, umebeba sadaka kirema. Maanake mavi ya sadaka zako yote haiwezi kujitwisha. Hivi hivi ng'ombe kirema, au ngoja nichukulie mfano, punda kirema, unamtwisha mzigo, anabebaje? Hawezi. Atamwaga, atafanya chochote kile. Punda kirema. Kama sadaka ni kilema, inabebaje mzigo? Sadaka kilema ni sadaka gani? Sadaka kilema ni sadaka za namna gani? Sadaka kilema ni sadaka za namna gani? Ni sadaka ambazo umezitwaa katika sehemu ya mapato au ya hazina yako, ya mapato au ya hazina yako, katika vitu vilivyo vidhaifu usivyoviheshimu. Vitu vidhaifu usivyoviheshimu. Vitu vidhaifu. Kwa mfano, mpendwa wangu, wewe kuna wakati unatoaga 10,000, 1,000, laki, milioni. Sasa unapobeba ile 10,000, si 1,000, si 500, wewe unaitazamaje? Sio shida kutoa, wewe unaitazamaje? Hata 200, shilingi 100, shilingi 50, sawa, watu wanatoa, ni kitu cha kawaida tu. Unapotoa shilingi 50 kwenye uchumi wako, hiyo unahesabu kuwa ni hela. Mwingine hajanielewa. Ukiwa nyumbani kwako asubuhi, kama umeolewa au una mama nyumbani, katika familia ya watoto watano, huyo mama mwenye nyumba watoto ambao ni mabinti akaamua kumpa shilingi 1,000, akasema ni ya bajeti ya leo. Huyu mtoto anasemaje? Nayo hii ni hela. Wewe ukipewa bajeti shilingi 500 unasema hivi, huyu naye ana akili, ananipa hii nayo ni hela. Na mwingine 10,000 anasema hii nayo ni hela. Mwingine 100,000 anasema nayo ni hela kwa matumizi ya siku. Wengine 1,000,000 ukimpa anasema hivi nayo ni hela, amenipa huyu, amenidharau sana. Yaani nitumie 1,000,000 inanitosha kwa siku. Inawezekana hujaelewa. Tuko tofauti sana kiviwango. Sasa wewe unabeba ile ambayo kwako ni hela ya kudharauliwa, ambayo wewe unaiona ni katika vitu vidhaifu katika vidhaifu, unapeleka kwa Mungu wako, huyo Mungu aweze kujibu maombi yako. Yaani wewe unataka kile kilichodharauliwa, kinyonge, kidhaifu, ambacho unasema wewe hakifai kwako. Ukiwa nayo unasema sina hela, ukiwa nao ni sawa sawa na hakuna. Unabeba unapeleka mbele ya Mungu, unasema Bwana, nimekuletea katika vitu vizuri nilivyo navyo kuwa sadaka kwako Mungu wangu mtakatifu. Amesema na alaaniwe mwenye kudanganya. Kwani tunapofika kutoa mbele za Mungu sadaka, sio watu tunatoa kwa unyenyekevu na kwa kupiga magoti, Kana kwamba tumetoa kitu chenye heshima katika vitu vyenye heshima tulivyo navyo.
Hello. Pamefika pale ambapo sasa watu wanaanza kutazama kuchungulia. Wengine wanakuwa kama wamelala usingizi, kumbe wako macho. Alafu ukitoka hapo, ukitoka nje, unasema mimi sina hela. Ukiwa na shilingi 10,000 unaona kabisa hauna hela kabisa, lakini Mungu unamtolea kwa kumpigia magoti, unasema nimetoa kilicho kitakatifu sana. Ungekuta ametoa labda 500,000 au 100,000, anasema yani tunawapendelea sana, tunawapa hela nyingi sana. Lakini yeye kwenye bajeti yake ya siku 500,000 haitoshi. Lakini kwa Mungu anaona kwa kweli nimetoa, mimi ndio mtoaji bora sana. Anahesabu wa 10,000 wakati yeye 100,000 ni kitu kilichodharaulika kwake. Mnataka baraka kwa Mungu? Mnamdanganya Mungu, mnamchezea Mungu, alafu nasema najua Mungu hajanibariki. Utakuwa unaota hela kwenye ndoto kila siku. Mtakuwa na baraka, mtakuwa na magari na majumba na nini kila siku. Lakini mimi nitakuwa nazo, yani kila kitu nitakuwa nacho cha kimwili, kwa sababu toka nilipotambua cha kwanza ni utoaji. Ngoja wanangu niwaulize swali. Nikukuuliza swali, wote sisi tumekuja na sadaka. Kila mtu sambeba sadaka yake. Umeanza kuandaa lini sadaka? Umeanza kuandaa leo au ulianza kuandaa toka Jumatano? Sadaka gani ambayo unaandaa siku moja tu ghafla, wakati ulikuwa na ratiba ya wiki nzima kwamba una ratiba kusogea mbele za Bwana? Leo unaamua kuchomoa katika tole ulichonacho, unasema unajua Bwana, nimekuja, nimekuja. Wakorintho wa kwanza sura ya 16 mstari wa kwanza wa pili, nisomee hapo haraka haraka. Wa kwanza sura ya 16. Soma sura ya 15, sorry, sura ya 15, sura ya 15, 16, sura ya 15. Mstari wa kwanza na pili unasemaje? Yes. 16. Tuna 16. Ndio, ni 16. 16. Aha. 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 Inatosha. Anasema sadaka ukusanye kuanzia Jumapili, anza kukusanya, lundika. Hapa amesema mkusanye. Nyinyi mnachomoa katika tule tunyonge mlito nato. Nimekuletea Mungu sadaka katika vinyonge ulivyo navyo. Unaonaje na Mungu akakufanyia hivyo wewe mwenyewe? Kawa anakupa 1,000, baada ya siku 4 anakupa 1,000. Si ndivyo wapendwa wangu? Baada ya siku 4 Mungu buku. Anasema, hasemi kwamba tunahitaji kupokea kutoa sadaka. Anasema aliwaamuru, hii ni agano jipya, aliwaamuru wanapomaliza ibada zao wajue kuna sadaka wanatakiwa kutoa kwa ajili ya watakatifu wa Mungu, kwa ajili ya watumishi. Mnatakiwa kutoa sadaka kule Mungu alikoelekeza, sawa sawa na Biblia inavyosema, mahali alipopachagua Bwana. Haleluya. Anza kutunza, maana nyinyi sio makuhani. Sasa angalia, mimi nipo hapa, sina shamba, sina biashara, sina miradi, niko hapa. Nikikaa hapa ni kuwaombea watu na kukaa nikiomba na kufikiria, hivi Mungu leo nitakula au sitakula? Nitakula au sitakula haimaanishi natakiwa niendelee kutumika. Sikiliza. Nikisema nirundike, narundikaje? Kwa sababu hii ni nyumba ya watu. Unajua nini maana ya hazina ya Mungu kwenye kanisa? Kwa sababu wageni wote wanaokuja wanatakiwa wapate vya kimwili na vya kiroho.
Sitakiwi naambia nenda kwa amani. Natakiwa naandaa vitu. Kule ndani lazima kuwe na chakula. Kama kuna yatima akitokea hapa, basi huyo. Nakumbuka kuna wakati ambao huwa inatokea unakuta mtu ametoka amekuja. Kuna siku moja nilikuwa huko ndani, akaja mama mmoja akasema hodi, nikatoka. Akaona sana nikatoka. Akafungua geti akachungulia, nikamwambia karibu. Akaja na ndoo yake. Amekuja na ndoo yake, akasema naomba maji ya kuchota. Akasema sawa, maji tu chota. Akasema, akainama, alikuwa ni mama mtu mzima, age inawezekana kwenye miaka 40 au 50. Akainama akaanza kutoa machozi. Nikamwambia kwa nini? Akasema mchungaji, sina chakula. Nikamwambia sawa, kingine unachotaka? Nikamwita mke wangu, nikamwambia chukua debe la mahindi huko, mpe na maji, chukua vyote ambavyo anaweza kavihitaji kuvitumia, na wewe omba Mungu akupe ambavyo anahitaji kubeba huyu mtu. Anaweza akaja, maana ndio sehemu ambayo Mungu, yatima na wajane na wenye shida, Mungu ndio baba yao. Kwa akija kwangu natakiwa nihakikishe huyu mtu atapata, hata iweje, anatakiwa kupata. Kama kuna budget nitavunja budget. Mke wangu nampenda kwa sababu ikifika hapo anajua katika kiapo cha ndoa kingine nimpisha mimi nyumbani. Ambia sinajua na mchungaji mwingine humu ndani tumemwacha roho kanisani. Akija mwenye shida hakikisha unampa. Usiangalie ni ndugu au sio ndugu. Kwa hata nikisafiri nasema Mungu amenisemesha kwa jirani kuna mtu mwenye shida. Wala ina shida mwanzo. Ambia hiki ni kiapo nacho cha ndoa. Vingine anafungisha mchungaji sasa ameolewa na mchungaji, vingine mchungaji ataenda kumaliza nyumbani. Haleluya. Haleluya. Kwa hiyo ukisoma kwa namna hii utaanza kuelewa. Sisi tunatoa vilema. Nilikwambia, nirudie tena mwanangu, nisikilize vizuri. Ni afadhali ukatoe mitaani au kwa shetani au anaposema kuna Mungu, wakati hapo unajua kabisa hapana Mungu. Katoe hivyo vilema vyako. Lakini ukienda kutoa kwa falme mkuu ambapo jina la Bwana Mungu amekwambia yupo, nakwambia umeita laana kwenye maisha yako. Ngoja nijaribu namna hii. Twende taratibu tena. Twende mwendo wa kujidai tena. Twende kwenye kitabu cha Mambo ya Walawi. Mambo ya Walawi sura ya tatu, ule mstari wa kwanza na wa 8. Sura ya 3 mstari wa kwanza na wa 8. Kama umepata soma hapo ubupe. Na wa 8 nasemaje? Ndio. Amesema kama mtu anatoa sadaka atoe ng'ombe aliye mkamilifu, maana kuanzia mwaka mmoja. Sawa? Sio kabeba cha miezi. Twende, endelee. Ndio. Figo. Aha. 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 Mm.
Nitaka uone hata watu utapitia ile mambo ya Walawi kuanzia sura ya kwanza hadi ya 5 mwenyewe, sawa? Inaeleza nyama, anasema mnyama anapochinjwa sehemu zilizonona na sehemu zinazopendwa zilikuwa zinateketezwa kwa ajili ya Bwana na kwa ajili ya makuhani. Tumesoma ini kitambi. Unakijua kitambi? Kuna kitu kinaitwa lufu. Kuna kitu kinaitwa, mnaweza kuita kitabu au mnaita taule. Mnaita nini? Hivyo hivyo. Kile kitambi, nyama ambayo inafaa kwa supu na inafaa kwa ajili ya kuchomwa. Mkia, sehemu ya mkia kama kondoo ndio wenye ladha nzuri na ndio wenye mafuta kuliko sehemu za kondoo. Kwa vile vya ndani vyote vizuri sio vya kwako, ni vya Mungu. Anasema ni vitu vizuri, sadaka takatifu kwa Bwana, yenye kupendeza, yenye kuteketezwa kwa moto, yenye harufu nzuri mbele za Bwana. Nitaka uone kwa nini Mungu hasemi mbavu, na anasema katika miguu, mguu mmoja ni mguu wa kuhani. Ukisoma anasema katika kuku kidali ni cha Bwana, ni cha kuhani, sio cha kwako. Hutaki kula. Najiuliza kwa nini Mungu ametaka makuhani wale vile vilivyo vizuri ambavyo ili wanapokula, wanapofurahi, vile vinavyopendwa ndivyo wale wakila waweze kuwabariki hawa watu. Sasa nenda kaangalia. Nimeenda kwa namna hii uanze kuona kwa nini Mungu ametarget sehemu zilizonona. Figo zote mbili. Tena hajasema moja, zote. Kuna maini sio ya kwako, ni ya Bwana. Kwa nini Mungu katika sehemu yenye harufu takatifu ya Bwana anayotaka kuipokea ni hiyo? Lakini pengine ni jaribu kwa watu. Fikiria hata mitaani wanapochinja wanyama, ugomvi unakuwa kwenye vitu vya ndani. Simasikia eh? Hata wachinja ng'ombe kule huwa wanachomana visu kwa sababu ya vile vitu vya ndani. Ukichinja mbuzi, unajua nyama yote ya nje, kama kuna mwanaume ndani ukamwambia nataka kumpa jirani hivi vya ndani, anakuelewa? Kwa nini anakuelewa? Kwa sababu ni vitu vinavyotamaniwa na ni vitu vyenye ladha ambavyo anataka kule ndani, vyenye heshima. Katika nyama za kutokosa na sadaka maalum utavikuta hivyo vipo. Nataka arudi kwako. Katika sadaka zako unatoa gani? Ni ngozi, kichwa au vile? Unajua kuna watu wanapelekaga kwato mbele za Bwana. Hebu fikiria hivi, hatubebi laana kweli? Ukisoma kwenye Biblia, kwenye kitabu cha Isaya sura ya kwanza mstari wa 11 na wa 13, unasoma mwenyewe. Unaona sadaka ni kitu kinachotuhudhurisha mbele za Bwana. Isaya sura ya kwanza mstari wa 11 na wa 13, Biblia inasema namna hii: huu wingi wa sadaka zenu mnaonitolea una faida gani? Asema Bwana. Nimejaa mafuta ya kafara za kondoo waume na mafuta ya wanyama walionona, nami sifurahii damu ya ng'ombe wala ya kondoo wala ya mbuzi waume, mjapo ili kuonekana mbele zangu. Ni nani aliyetaka neno hili mikononi mwenu, kuzikanyaga nyua zangu, kukanyaga maneno ya Mungu na kinywa cha Mungu? Msilete tena matoleo yenu, msilete tena matoleo ya ubatili. Uvumba ni chukizo kwangu. Ameendelea kueleza kule chini.
Nataka niseme katika vitu vinavyotuhudhurisha mbele za Bwana ni maombi, ni sadaka, ni ibada ya kusifu na kuabudu. Hivi ni vitu vinavyoweza kutuhudhurisha mbele za Bwana. Haleluya. Haleluya. Nakumbuka mwaka moja iliwahi tokea. Kuna mtu nilikuwa namuombea, nilikuwa naomba naye, na wakati naomba naye ilikuwa ni maombi ya familia. Ikafika mahali ikawa ni inatakiwa Mungu akaniambia sadaka. Nikawaambia yule niliyekuwa nawasiliana naye na alikuwa anaambia familia yake kwamba tunatakiwa tutoe sadaka. Tunatakiwa mtoe sadaka. Ambia sawa, haina shida, haina shida. Wakaandaa sadaka nzuri. Wakaandaa sadaka mbili. Mara ya kwanza wakaandaa sadaka, wakatafuta sadaka ingine dhaifu wakatuma kwangu, ambaye Mungu atoa maelekezo na analeta ukombozi kwenye familia. Sadaka ingine wakagawa ingine kubwa wakapeleka kwa mtumishi ambao wanafikiri wao ni mkubwa. Kaambia sawa. Safari ingine nikawaambia tena. Na baada ya kutoa kulitokea shida. Baada ya safari nyingine nikawaambia Mungu anataka pia utoe sadaka. Basi kaenda kuandaa, kama kajiandaa vizuri, kaandaa sadaka nzuri. Akasema tutoe kwake. Tutafute mtumishi mkubwa Tanzania, kwa sababu ni familia yenye uwezo nini. Tafuta mtumishi mwenye jina. Sawa. Ambaye tunajua Mungu anaye. Ambia sawa. Akatoa. Alipotoa safari hiyo hiyo anataka kufukuzwa kazi. Akaniambia nimeshatoa. Nikauliza wapi? Akaniambia na mtumishi alikotoa. Nikasema sawa. Zikaanza shida kutokea. Nikasema nilikwambia utoe sadaka, hujatoa sadaka. Akasema nilikwambia nimetoa. Nikasema kwa Mungu, Mungu ameniambia ni ajua. Ni ajua. Ndoa ilivunjika wiki hiyo. Sikiliza, Mungu hatazami kama watu wanavyotazama. Ndivyo Biblia inavyosema kwenye Samueli wa kwanza sura ya 16. Anasema Mungu hatazami kama watu wanavyotazama. Nimekutana na changamoto baadaye inakuwa ni ngumu sana kuwakomboa watu. Na Biblia ukitoa jua unaongeza na sehemu ya juu. Usije ukala zaka ya Mungu. Siku nyingine ukasema sasa Mungu nafidia nilikula zaka yako na kuja kutoa. Usitoe ile ile. Ongeza na cha juu. Sehemu ya 5 ongeza. Kama ni 20,000 peleke 30,000. Haleluya. Haleluya. Na ndio maana unatakiwa ujiangalie. Nini Mungu ameniletea hii somo? Kwa sababu watu wanataka kubarikiwa na Mungu, lakini hawapati baraka. Sadaka ni kitu kinachokuhudhurisha mbele za Mungu, kinakuwakilisha. Hesabu 6 inasema kila mmoja atahudhuria mbele za Bwana kwa sadaka. Walitoa sadaka kuwakilisha kabila mbele za Bwana. Hata wewe unapotoa sadaka unahudhuria mbele za Bwana. Ukikosea kwenye sadaka ni shida sana. Nimewahi sema hapa kwamba hata watu ambao hawawezi kutoa sadaka, watu sio watoaji wa sadaka, hawapendi kutoa sadaka, ni watu hata kiroho hawako vizuri na kuna uovu hautoki kwao. Mwingine hajanielewa. Umaichukua kufua nguo chafu sana bila sabuni, haitakati eh? Ndivyo ilivyo dhambi. Lazima kuwe na kitu ambacho kitasababisha kiagano. Kwa nini Yesu akushuka akasema, nimeshuka, nimewakomboa, mimi ni Mungu niliyewaleta, nimewakomboa tayari, na kumpiga shetani na kuondoka? Akasema hapana. Lazima atoe sadaka nzuri katika sadaka alizonazo ili hawa watu wakombolewe.
Kile kitabu cha Petro sura ya kwanza mstari wa 18 na 19, andika hicho. Hayo sita kusomea, utaandika mwenyewe. Utaona sasa mlikombolewa sio kwa vitu viharibikavyo, bali kwa damu isiyo na mawaa wala ila, damu ya Kristo, mpate kutoka kwenye mienendo mliyopokea kwa baba zenu. Petro wa kwanza sura ya kwanza ule mstari wa 18 na wa 19. Kwa tabia kumbe zinaweza zikatoka kwa sadaka. Kumbe hii sadaka ambayo tunaitaka kuitoa ni lazima isiwe na manunguniko. Watu wengi wanatoa sadaka lakini manunguniko yanasababisha sadaka isipate heshima. Ukishatoa sadaka inaweza ikawa sadaka kamilifu mbele za Bwana, lakini yakiingia manunguniko, sadaka imepoteza thamani yake. Haleluya. Mimi napenda wanangu kuambia tabia yangu. Sijui kama kuna mtu atakuja kubeba mwanangu tabia yangu hata mmoja. Mimi napenda kutoa na kusahau. Kutoa, nikishatoa sadaka sikumbukagi. Labda mke wangu unajua tuliwahi toa sadaka, ndiye anaweza akakumbuka, maana yeye ana kumbukumbu. Mimi nilishafuta, nikishamsaidia mtu nimeondoa kwenye akili yangu kama nimemsaidia, nafuta. Nikishamsaidia mtu imeisha. Nikitoa sadaka limeisha. Na ndio maana ukiniuliza umetoa sadaka, kaambia sijatoa sadaka, maana sikumbuki kama nimetoa sadaka. Imekuwa tabia miaka. Nikitoa. Nilikwambia siku moja, kuna wakati mwingine nikiona mwanamke atanizuia natoa kabisa. Akishazama kwenye maombi anaamka vimeshatolewa. Sasa nafanyeje? Kabla hajadai bajeti ninaamua nimetoa vyote. Ambia unajua leo hamna kitu. Ambia sasa sisi tulikuwa na hela. Ambia sawa, lakini nimetoa sadaka. Haleluya. Haleluya. Kuna wakati unakuta Mungu amekusemesha jambo, ukiangalia mazingira unakuta hela mwanamke ameiona na lazima atadai bajeti asubuhi, na wewe lazima ule, kwa hiyo inabidi asugue mwenyewe kichwa chake. Sinatoa kwanza sadaka wapendwa. Au unatanguliza bajeti? Kilichonona, tafuta vitu vizuri kwako umpe Mungu. Tafuta vile unavyoviheshimu Mungu wako, ili na Mungu atoe vyenye thamani kwako. Wewe unapanda malolo, niseme Kiswahili cha sasa cha kwenu mnasema malolo. Nikisema mapozo unaweza kusema mapoza ni madudu gani? Unatoa mapoza, sadaka zingine ni mapoza. Yaani kuna mbegu hata ukipanda haioti. Unajua mbegu zenye nguvu hata kama ukiwa kwenye kisarufe tukichelewa vinaota. Hivi hujawahi ona tangawizi zimeota kwenye kikapu chako? Hujawahi ona tangawizi zimekauka hata hazijaota zimekaukia kwenye kikapu? Ni dhaifu. Hata vitunguu tu, vitunguu maji, hata vitunguu saumu vikiwa vidhaifu vinasinyaa mpaka vinakauka, lakini vikiwa na nguvu unakuta vimeanza kuchanua. Ambia huko kwenye kikapu wewe, inasema hapana, anaonyesha nina nguvu. Kuna sadaka hata ukikaa nayo mwenyewe unaona kabisa imekaa, inaweza kuwa na kazi, lakini unakuta hiyo ndio inayofaa kwa Mungu. Haleluya. Napeleka vitu vidhaifu alafu nasema Mungu uko wapi unibariki? Wapi? Wapi? Kaa chini, fikiria. Mnapokukusanyika mbele za Bwana, unaweza ukafanya mambo yote mazuri mwanangu. Unaweza ukamtumikia Mungu vizuri kabisa. Unaweza vyovyote vile ukajitoa vizuri, lakini unapofika kwenye sadaka fikiri mara mbili.
Mimi siwezi kukulaumu kama hutoi. Lakini kama unaye hujatoa, hiyo ni kazi ya Mungu, atakushughulikiaga nyumbani kwako. Biblia inasema kabisa kama unavyo hutoi, anasema utapungukiwa nyumbani kwako. Sio hivyo? Ndivyo inasema kwenye kitabu kile cha Mithali sura ya 3 mstari wa 9 na wa 10. Mheshimu Bwana kwa mali zako na malimbuko. Mstari wa 10 nasema ndipo ghala zako zitapojaa divai mpya, haitakuwepo ya kale. Haleluya. Mheshimu Bwana. Usipomheshimu sawa ni sawa, lakini shida inakuja. Mungu anahakikisha kule ndani inakuwa hakuna kitu. Usipotoa huwezi kupata. Sadaka zenye manunguniko. Ukitoa sadaka yenye manunguniko, Mungu anaweza kujibu manunguniko yako. Nilikwambia kuna sadaka unaweza ukatoa ikajibiwa, kuna nyingine haiwezi kujibiwa, eh? Kuna sadaka unatoa kwa sababu unaamua kutoa kupotezea tu, kwamba uonekane na wewe umepita mbele, uonekane umepita kwenye tangazo, uonekane umewatii. Ile sadaka hainaga kumbukumbu. Ile ni hamna kitu. Na ndio maana jitahidi kuziombea sadaka zako. Haleluya. Jitahidi kukaa na kuombea sadaka zako. Angalia vizuri. Kwa sababu heshima ya sadaka iko kwa mtoa sadaka. Thamani ya sadaka iko kwa mtoa sadaka. Heshima ya mtoa sadaka iko kwa mtoa sadaka. Na thamani ya mtoa sadaka iko kwa mtoa sadaka. Unatoa leo kwa ajili ya jambo fulani, Mungu anakuambia utoe, unakuta tena anakuambia utoe tena. Ambaye maana yake ulitoa ajua. Lakini ukitoa kichwa kigonjwa kunakuwa na shida nyingine. Siku hizi ni kawaida tu wa Kristo. Unakuta ameamua kama ni mayai anatafuta aliyoharibika analeta. Pendo wangu nashangaa. Anatafuta ambapo hata mchungaji akome hasira. Siku moja mke wangu anauliza, mume wangu angalia. Ambia nini? Nilimpa kazi kuhesabu, nikamwambia nenda kaangalia sadaka. Kazi ya hesabu ziombee. Maana baada ya kuziombea kuna wakati Mungu anaweza akachagua mtu. Sema sasa nenda kashughulike nazo. Nikamwambia nenda kashughulike. Baada ya kuziombea nikampa shughulike. Nimeenda kushughulikia, ghafla nakuta kuna ndude kwenye bahasha. Ndude imepondwa vizuri kabisa. Iko kwenye bahasha. Iko kwenye bahasha. Haleluya. Sasa huyu mtu unafikirije? Mungu anafanya naye nini huyu? Amebeba ndude. Ameweka kwenye bahasha, amenunua bahasha 50. Bora angeweka 50 kwenye bahasha. Sasa amenunua bahasha ya 50 afu ameweka ndude kwenye bahasha. Ukihitaji matokeo, angalia unavyoenda madhabahuni kwa njia sana. Unaweza ukaomba mwanangu vizuri kabisa. Unaweza ukanyenyekea kwa Mungu kama mnyenyekevu kabisa. Lakini sadaka ndiyo itakayokuangusha. Unaweza ukafanya kila kitu vizuri, sadaka ndiyo itakayokuangusha. Alafu Mungu anasema astahili huyu kupewa. Ukame utaoingia. Na sio kila ukame unaoona kwa watu kwa sababu ya laana au ya dhambi, lakini kwenye sadaka. Kwenye sadaka. Achilia wale wanaokula mavi. Ukila sadaka ulioiandaa umekula mavi. Si nimeeleweka wapendwa? Nimeeleweka. Umeandaa sadaka kabisa, unasema namtolea Mungu, alafu kaamua kuitafuta, umekula nini? Mavi. Sasa sielewi uko ndani ya tumbo lako kuna kuaje. Na utakaso wake lazima kwani ahusike. Kama ulikula dhambi hiyo, mpendo wangu, Ukafikiri utajitakasa mwenyewe, haiwezekani. Andaa sadaka, nenda kwa kuhani, mwambie mtumishi, kwa kweli mimi nitafuna. Kwa sababu kila sadaka, kila kazi utayoifanya haitafanikiwa maishani mwako. Simama. Wastahili wewe Bwana. Haraka haraka, nataka dakika chache tuingie kuomba. Haleluya, haleluya. Bwana, wastahili wewe Bwana, kupokea utukufu. Inua sauti yako. Kupokea utukufu, kupokea utukufu. Tulia mahali ulipo. Mimi sijui wewe unaendaje mbele za Bwana, na sijui umeandaa hatia ngapi kwa Bwana, na sijui Mungu wako umemdharau mara ngapi. Mimi sifahamu. Ulipokuwa unatoa 1000 wako ulilalamika kiasi gani? Ulipotoa 5000 yako ulilalamika kiasi gani? Ulipotoa 2000 ulilalamika kiasi gani? Uliotoa 100,000 ulilalamika kiasi gani? Na uliotoa 1,000,000 ulilalamika kiasi gani? Kila mmoja ulipotoa ulimnung'unikia Mungu kiasi gani? Je, ulimlinganisha Mungu na hela hiyo? Maana yeye ni mfalme mkuu. Mimi sijui unaomba kiasi gani Mungu akusaidie kiuchumi na amenyamaza kimya, na kile unachokishika kimeanza kuharibika. Mimi sijui malengo yako yanaharibika. Mimi wewe ndio unayefahamu, lakini nenda kafikiri umemnung'unikia Mungu mara ngapi? Na mara ngapi umekula sadaka umesema nitairejesha na ukirejesha? Mara ngapi? Fikiria huko ndani. Huyo Mungu unasema wewe ni Mungu wangu na kuabudu na kuheshimu kuliko ninavyojiheshimu mimi. Mbona unanung'unikia? Mbona kwenye sadaka unamkasirikia? Mbona kwenye sadaka unanungunika? Ukitoa unanungunika, unasema nilitoa jana na leo nitoe. Mbona wewe hujiulizi, mbona Mungu kila siku anakulisha? Kuna siku umesema pumzika leo, nataka upumzike, kila siku nakulisha. Kuna siku ambayo ichoka wewe kukupa mshahara, kila siku anakupigania, kila siku anafanya juu chini upate hela, lakini wewe unachoka, unasema nimpe Mungu vyote hivi, hela zote hizi nimpe Mungu. Kila siku natoa manunguniko. Wengine wamekula mavi yao, uchafu wao, Wanajua, wanajua. Moyo wako kile unachokishika kinakufa. Laana ulio nayo ndani yako ya sadaka, anayefanikisha umeenda naye kinyume. Mungu wako umemdharau ya kutosha. Ndio, nenda kamwombe Mungu ndani yako. Wewe uliyeiba sadaka za Mungu na ukatumia, wewe ambao hutoi kwa sababu unataka mchungaji asije akanenepa, hayo ni mavi, ni uchafu. Mungu ana njia nyingi za kuwatunza watumishi wake. Unayotoa haitoshi kwa ajili ya mtumishi, na bado unanungunika. Ndio, ndio. Yes. Mwambie Bwana, mwambie Bwana. Mwambie Bwana, maana hujawa mwaminifu, maana unamtolea vigonjwa, unatolea tena, unatoa vitu vilivyoharibika, unatoa vilivyodharaulika kwenye maisha yako. Inawezekana ni ndogo, lakini ndani yako haina heshima. Hata Mungu unampa ambaye umuheshimu, unamdharau Mungu wako. Omba ndani yako, omba msamaha kwa Mungu. Kuna watu uchumi wao umesimamishwa kwa sababu wamekuwa wakila zaka mara nyingi. Wanasema nimesahau kuweka vizuri, nimesahau kuipangilia vizuri, nimesahau kuhesabu, nimeshakula, tumeshatumia tayari, nimeshanunua vitu tayari, nimeshatumia, nimesahau zaka. Je, Mungu angekusahau wewe kukupa riziki? Angekuacha ulale na njaa? Ana uwezo, mbona wengine anawaacha? Nasema siku hizi zishike hela. Ushiki kwa sababu unatafuna, unakula zaka, unakula vya Bwana, unakula mavi, unakula chafu wako, unakula dhambi zako, dhambi zako unakula. Kwa nini mambo yasiharibike? Kwa nini watu wasikuibie? Kwa nini milango isipatikane? Kama huwezi kutoka kwa Mungu, anafungua milango ya kupoteza uchumi wako. Kama huwezi kutoka kwa Mungu, atafungua milango ya kuhakikisha wewe hauna kitu. Riamandereboshi rakakariamana, damu ya Yesu itengwayo dhambi ipite ndani yao. Bwana Yesu amesikia sauti yako na kusiwakumbuke. Ondoa ndani yao laana ya sadaka iliyo ndani yao, laana mbaya ya sadaka iliyo ndani yao. Wengine wametoa mapooza, wamekuzia kibwana. Wengine wanasema kwa nini mpe huyu mchungaji? Hawajui kwamba wanakupa wewe wala sio sisi. Neema yako ipite ndani yao. Omba, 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 omba. Omba neema ya Bwana ipite ndani yako. Omba ndani yako msamaha upite ndani yako. Omba, omba, omba. Yes. Omba, omba. Mwambie Bwana. Mwambie Bwana. Mwambie Bwana. Mwambie Bwana. Mwambie. Mwambie Bwana. Mwambie Bwana. Mwambie rehema zako juu yangu. Msamaha wako juu yangu. Nimekuibia Mungu.